Bwana Yesu asifiwe. Natumaini wewe ni mzima na wa afya kabisa na Mungu ni mwema kwako.
Amina. Amina.
Tumshukuru Mungu. Tunaendelea katika somo letu lile lile ikiwa ni sehemu ya pili. Leo tutazungumzia imani. Mara mwisho tulizungumzia ujasiri.
Jasiri. Amina.
Niko na mwinjilisti Peter.
Ndugu mtazamaji, tunaendelea katika pointi ya pili ambazo kati ya pointi tatu ambazo Mungu alisema nasi. Pointi ya kwanza tulikueleza kwamba ujasiri. Leo tumerudi kuzungumza pointi ya pili ambayo ni imani.
Yes.
Imani ni kitu cha muhimu kama ukitaka kutembea na Mungu.
Yes.
Katika siri tatu ukitaka kutembea na Mungu, ya pili ni imani.
Imani.
Mungu anazungumza nini kuhusu imani? Neno linazungumza nini kuhusu imani? Kwanza, imani ni nini? Tunaweza kuangalia katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Kana.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Yes.
Unataraji nini? Sasa tunataka tuangalie imani.
Yes.
Imani katika mambo ambayo Mungu amezungumza nasi. Sasa tutafundishana imani, tunataka tuitumieje, na imani ni nini? Chanzo chake ni nini? Mwalimu, tuangalie hiyo Warumi sura ya 10 mstari wa 17.
Warumi sura ya 10.
Warumi.
Nikiusoma katika jina la Yesu Kristo, na unasema hivi: basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia uja kwa neno la Kristo.
Amina. Amina. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno.
Kwa neno la Kristo.
Ndiyo mwalimu.
Amen.
Kwa imani inakuja pale ambapo mtu anasikia. Unasikia nini? Lakini inakuja kwa kusikia neno la Kristo.
La Kristo.
Wakati mwingine mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12, tukiangalia kwenye Biblia, alipoteza mali nyingi sana, lakini aliposikia habari za Yesu akasema nitakwenda, nikigusa tu vazi lake
Yes. Yes. Nikigusa pindo lake.
nimepona, nimepona.
Amen. Amen.
Kwa tunaona hapo kwamba imani chanzo chake ni kusikia. Yeye alisikia habari za Kristo, aliposikia akasema nitaenda.
Yes.
Wakati huo mali zake zote amegharamikiwa huko na waganga nini na nini, lakini hakuona unafuu. Baada ya kusikia neno la Mungu, aliposikia habari za Mungu kwamba yuko Kristo anawafungua waliofungwa, akaamini nitakwenda.
Yes.
Lakini alipokwenda akasema moyoni mwake, nikigusa tu vazi lake nitapona.
Nitafunguliwa.
Marko sura ya 5.
Marko.
Sura ya 5. Lakini imani.
Nikisoma katika jina la Yesu Kristo, nayo nasema hivi: na mwanamke mmoja mwenye kutokwa na damu muda wa miaka 12.
Amina. Amen.
26, nayo nasema, na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharamiwa vitu vyote alivyo navyo.
Amen. Amegharimiwa vitu vyote alivyokuwa navyo. Wenda alikuwa na mali nyingi sana, wenda alikuwa na mifugo, lakini akauza ili apone ili tatizo, lakini haikumfaa, hakupona, hakupata nafuu.
Ndio.
Aliposikia habari za Yesu akaamini. Kwa imani huja kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno. Kwa aliposikia kwamba kuna Yesu akaamini. Endelea mwalimu.
Na inasema
Ndio.
akagharamiwa vitu vyote alivyo navyo, mfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya.
Yes.
27 inasema aliposikia habari za Yesu alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake.
Aliposikia habari za Yesu, wewe unasikia nini? Tuko na habari za Yesu hapa.
Amen.
Kristo yuko hapa.
Amen.
Hizi ni habari za Yesu. Hizi ni habari za Yesu. Sijui kinakutesa nini, sijui kinakuhangaisha nini, lakini Mungu ametuamini.
Ana shida gani? Ndio.
Nguvu yake iko hapa.
Ndio.
Lakini amini, anaweza kufanya chochote.
Ndio.
Anaweza kufanya chochote.
Ndio.
Wangapi kwenye Biblia walikuwa na matatizo na shida, lakini anamwambia imani yako imekuponya. Sio yeye aseme kwamba nguvu zangu zimekuponya. Anasema kwa imani na nini?
Imani yako.
Kuna siri gani kwenye imani?
Na ukijifunza kitu kimoja, mimi nilikuwa nafanya utafiti kidogo.
Ndio. Ndio. Ndio mwalimu.
Yesu akufuata kumwambia mtu naomba nikuponye.
Sawa.
Ndiyo.
Ila Yesu alitaka wewe ndio umfuate.
Sahihi kabisa.
Kwamba watu wengi wanafikiri labda Yesu atawafuata, njoni kuponye. Ila Yesu anataka aone nia yako ya ndani, aone imani yako ya ndani ili aweze kukuponya.
Ndiyo. Kukuponya. Sawa kabisa mwalimu.
Na kitu kimoja ambacho nawafundishaga watu wengi na vijana wengi nawaambiaga sana.
Amen. Amen.
Kwa matatizo yako, shida zako za kifedha, za magari, sio unataka nini, una magonjwa, usifikiri kwamba bila kupiga hatua wewe Mungu atakusaidia.
Amen.
Lazima uoneshe nia yako ya ndani, imani yako, upige hatua alafu
Amina, amina.
Mungu aone kabisa huyu mtu ana changamoto, huyu mtu kweli ana nia ya kupona.
Amina. Ndio maana yule mwanamke aliposikia kwa ulichoeleza ni safi kabisa.
Aliposikia akaonesha nia na akanyanyua imani yake, akaweza kushika pindo la Bwana Yesu.
Yes, akatoka. Yes, akasema nitaenda nikigusa tu.
Kwa mwinjilisti, yani kuna mambo mengine watu wengi hawajui.
God. Basi ndio kweli.
Hawajui nini ambacho kinawasumbua.
Kwa kumbe hapo unashauri kwamba inatakiwa watu wawe na nia na shauku kutoka ndani ya kwamba nitaenda.
Maanake kama hutakuwa na nia na shauku, imani haiwezi kaja
Nitaenda. Nitaenda. Kweli. Ndio maana wakati mwingine Yesu alisema kwamba maandiko anasema akawaponya wale waliokuwa na haja ya kuponywa.
ya kuponya.
Kwa hiyo nguvu za Mungu zinahitaji uamini. Ukiamini Mungu anakuwa pamoja nawe. Wakati mwingine maandiko yanasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha. Kwa roho ya Mungu itakuwa na wewe pale tu ambapo utakuwa na imani isiyotindika. Kwa mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye.
Naye
Kwa roho wa Mungu anahitaji mtu mwenye confidence, mwenye confidence, mwenye confidence, asiwe mtu wa kusitasita.
na mwenye imani.
Ukisitasita roho wa Mungu anaondoka. Maana hapo unaruhusu mlango wa adui kuingia. Lakini ukiamini ndipo Mungu anashughulika na maisha yako.
Ndio mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana mtumishi.
Waebrania sura ya 10 mstari wa 38.
Waebrania sura ya 10. Waebrania sura ya 10 mstari wa 38.
Yes.
Na unasomeka hivi: lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Okay.
Maana mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Waebrania sura ya 10 mstari wa 38 ndivyo sema. Lakini bado maandiko yanasema kwamba lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza
Mungu.
Maana mtu amwendeaye sharti amini kuwa yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Waebrania sura ya 11 mstari wa 6. Soma hapo tuone.
Waebrania 11 mstari wa 6. Nasema hivi, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Wow. Amina, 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 amina.
Amina.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa Mungu anahitaji tuwe na imani. Anahitaji uwe na imani. Anahitaji uwe na imani ya kwamba atasolve kile unachokipitia. Anaweza akasolve. Kama vile yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12. Aliposikia habari za Kristo, akaamini akasema nitaenda. Nikigusa tu nitapona. Amini. Amini. Ukiamini, Yesu anaanza hatua na wewe leo. Yesu anaanza hatua na wewe leo kwenye maisha yako.
Leo.
Yesu anaanza hatua mpya kwenye ndoa yako. Yesu anaanza na wewe hatua mpya kwenye uchumi wako. Ni lazima uamini kuwa yeye anaweza. Lakini ukiwa na mashaka hawezi akatembea na wewe. Kwa sababu yani ukiwa na mashaka mbele za Mungu ni utovu wa nidhamu. Pia ni dhambi kubwa kutokuwa na imani. Wakati mtu amwendeaye Mungu lazima amini kuwa yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa imani Ibrahim alipoitwa alitoka, yaani alipoitwa akaitika, akatoka, akaenda mahali ambako hajui, lakini akatii ile sauti. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 12, Ibrahim akatoka sijui anaenda wapi. Yaani akatoka sijui anaenda wapi.
Wala nafikia wapi?
Anaenda wapi? Akatoka kwa sababu tu ameambiwa toka katika nchi ya baba yako, katika nchi ya jamaa zako.
Nenda katika nchi nitakayokuonyesha. Huko nitakubariki, huko nitakuinua huko. Kwa hiyo lazima uwe makini kuisikia sauti ya Mungu na uiamini kuwa yeye ni Mungu. Hata wakati alipojaribiwa alionyesha imani, akaamini huyu ni Mungu. Nenda, nenda kamtoe Isaka, nenda kamtoe Isaka, kamuue. Akachukua kisu, akachukua kisu, akachukua kisu, akachukua moto, akachukua kila kitu.
Mtoto anamuuliza.
Lakini anafika njiani, mtoto anamuuliza, baba, moto tunao, kuni tunazo, mwanakondoo yuko wapi?
Tunazo. Wapi?
Angalia jibu alilomjibu. Mungu atajipatia mwanakondoo kwa ile sadaka mwanangu. Ni swali, yani kaulizwa kitu lakini anachokijibu ni kitu kigumu sana.
Ila moyoni anajua kabisa kondoo ni huyu mtoto, kondoo ni huyu mtoto.
Anajua naenda kuua. Naenda kuua. Lakini ameamini. Ndipo Mungu akamwambia, Ibrahim, Ibrahim, kwa kuwa kunizuilia mwanao wa pekee katika kubariki kwanza akamwambia, sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, katika kubariki nitakubariki, nitakubariki. Hapo ndo uone sasa ambapo Mungu anataka kutembea na watu wenye imani. Ndipo Ibrahim akaitwa baba wa imani. Kainua kisu, akataka kumchoma mwanao, lakini akasikia sauti mbinguni inamwambia, Ibrahim, Ibrahim, usinyoshee kidole, usinyoshee mkono wako mtoto, wala usimtende chochote, kwa maana najua ya kuwa unanicha. Bwana asifiwe.
Amen sana.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa imani ina nguvu gani mbele za Mungu? Ukiwa na imani, kwa nini wakati wengine, yani wakati mwingine Mungu anawasamehe watu wakiwa na makosa? Kwa sababu yani akionyesha tu imani mbele za Mungu, Mungu anamsamehe. Kwa nini? Kwa nini mwalimu? Kwa nini? Naomba nielezee hapo. Kwa nini Mungu